AM Online TV.
The IITM Zanzibar campus is a tripartite agreement between the Ministry of Education and Vocational Training Zanzibar, the Ministry of Education India, and IIT Madras. We were founded last year in 2023, and right now we offer two programs, a 4-year undergraduate program in data science and AI, and a 2-year master's program also in data science and AI. In India, of course, we are among the largest, most populous countries in the world. Mathematics particularly is very popular. For all of us in school, there were many, many opportunities to participate in various competitions right from a very young age. And some of these competitions are popular. We wanted to do something like that, but with the Zanzibari flavor of really being fun and pleasant and leaving students with a smiling face at the end of it. So we've put together a mathematics championship that is our own. It has been constructed by us, the faculty of IITM Zanzibar. It's really fun. There's some puzzles, there's a little bit of thinking that the children have to do. And we believe that students that go in with an open mind, of course, natural talent and intelligence, of which there is no dearth over here, will do really well in this championship. We have some prizes to encourage them to maybe continue in mathematics and STEM as they graduate out of school. And at the end of the day, it is an opportunity to meet with school students from the region. But we also hope that this will be the first of many such events that we do, which is a mix of fun and learning, and of course, celebration of local cultures.
For the future. As you know, we have a program, a bachelor's program on data science and AI. And I think generating this interest in mathematics in high school students here is very important because they become good at math, they become good at the other sciences, then their life and career, they can go very far. And at IIT Madras Zanzibar, while we are focused on giving students degrees, bachelor's and master's degree, we are also very keen on engaging with the wider community. For us to get good students to our campus here, to our programs, the high schools have to be really good. We have excellent students here. We would like to encourage them. We would like them to get a sense of wonder, sense of excitement about all of sciences.
Leo tumekutanika hapa kwa ajili ya kufanya zoezi hili la wanafunzi wa sekondari. Tumealika wanafunzi wa sekondari ambao hasa wana specialize kwenye mambo ya hisabati, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi teknolojia inazungumzia sana pia umuhimu wa masomo ya hisabati. Na chuo chetu kinafundisha kozi ya mwanzo ilianza nayo ni data science and artificial intelligence. Kwa hiyo hatuwezi kuongea data science wala hatuwezi kufanya artificial intelligence kama hawajui mambo ya hisabati. Lakini pia zoezi kama hili tunatarajia kulifanya tena Pemba, ingawaje sherehe za Muungano zikawa zimeisha, lakini bado theme yetu ilikuwa inaendelea. Kama Muungano unavyoendelea, basi na sisi kazi inaendelea. Tunamuunga mkono.
Nashukuru kwa hii nafasi niliyopata kwa katika hii competition, nimepata nafasi ya kwanza. Nilichojifunza kwenye hii competition cha mwanzo kuwa calculator kwanza tunazotumia katika mitihani, yani kama zinatua hivi akili zetu. Kwa sababu leo unakuta unataka kuzidisha nambari, yani unatumia muda sana kuweza kufikiria, kwa sababu tumezoea kwa 2 jumlisha 2 unaingiza ndani ya nini? Ndani ya calculator. Kwa vile vile calculator hizi zinatua kiakili. Kwa hiyo mtihani wa leo ilikuwa calculator hairuhusiwi, kwa ilikuwa unaangalia, yani unatumia ile knowledge yako ya kawaida ile ya mathematics. Na kwanza mathematics kama mathematics inataka mtu kwanza unataka ukubali kwa kweli mimi nataka kusoma mathematics, kwa sababu mimi katika kusoma mathematics kuanzia tu hivi hamna. Huko msingi kulikuwa napata marks just za kawaida tu.
Lakini sasa kutokana na vile ilikuwa moyoni naitaka kweli mathematics, kwa ilikuwa solving, halafu unatakiwa uwe karibu sana na mwalimu vile vile, kwa sababu mwalimu ndo anaweza kukuambia wewe tatizo lako lipo sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa unafuata ile tatizo lako ile kuweza kufanya nini, kutatua ile tatizo na kwa ajili ya kupata suluhisho. Kwa vile vile na mwalimu umfanye rafiki ili uweze kufanikiwa katika mathematics.
Kiukweli sote ni washindi, hakuna aliyeshindwa. Kama mtu aliweza kuja akataka naye kuparticipate katika haya mashindano, inamaanisha yeye ni mshindi tangu mwanzo. Lakini kushinda au kushindwa, hiyo ni kitu chengine. Kwa mtu ambaye hajashinda, mimi nasema wewe ni mshindi. Wakati amechukua nafasi ya kwanza kuweza kushindana. Kwa hiyo aendeleze tu juhudi solving sana, kwa sababu tushajilemaza sana kutumia nini? Calculator. Na kwa mfano mtihani ule ule tungekuwa tumepewa calculator, watu wangepata marks nzuri zaidi na watu wangekuwa washindi zaidi. Kwa hiyo tusijilemaze sana kwa ajili ya kutumia calculator. Akili iwepo pancho kila wakati, ujue kila wakati si lazima ukaamba topics za darasani, akili iwepo pia na topics ambazo vipi hatuzisomi sasa hivi. Kama wewe unasoma hesabu, kwa inamaanisha tangu ulianza kusoma darasa la kwanza mpaka unapofika sasa form 6 ama form 5, uwe tayari unafanya nini?
Kwa upande wa chuo, kwanza niwapongeze kwamba vitu kama hivi vinasaidia sana, ukijua kwamba somo la hisabati ni somo ambalo halipendwi, lakini vile vile linapotea kwa sababu wanafunzi wengi wameshapoteza mwelekeo. Kwa hiyo vitu kama hivi vinasaidia kuhamasisha wanafunzi kupenda somo la hisabati. Naamini kwamba mwakani kupitia programu hii basi mwamko utakuwa umesaidia na shule zetu zitakuwa na nafasi nzuri. Na vile vile ushiriki wa wanafunzi kwa mwakani utakuwa mkubwa zaidi kuliko mwaka huu, kwa sababu tayari itakuwa kiasi fulani umeshawasaidia. Ninachowaomba tu kwamba waende zaidi, kwamba mbali ya kuangalia wanafunzi na waangalie walimu, lakini ikiwezekana pia wafanye ziara kupita mashuleni kuhamasisha somo hili la hisabati ambalo kuwa ndio chimbuko la kusaidia hii science na technology.
AM Online TV.